Mungu ana tabia ya kukiongeza kila ambacho umekikabidhi mikononi mwake. Ni Marko 6:30 hadi 44. Kwa wanafunzi wa Yesu, Yesu anawafata vizuri kabisa. Wanamfuata Yesu, wanamwambia Yesu, waage makutano waende, mahali hapa hamna chakula. Yesu akawauliza, mna hakika hamna chakula? Wakamwambia tuna samaki wawili na mikate mingapi? Angalia neno walilosema, hatuna kitu ila. Umeona hilo neno liloanza, hatuna nini? Kitu ila. Umeona hilo neno kwanza, hatuna kitu ila. Manake ile mikate na vile visamaki waliona si kitu. Wao waliona si kitu, lakini walipompa Yesu akakibariki, akamshukuru Mungu. Alipomaliza tu kumshukuru Mungu, kile ambacho waliona si kitu kililisha wanaume 5,000. Chochote ambacho nakipeleka madhabahuni, umekipeleka kwenye maongezeko. Biashara yoyote wewe, shida yako biashara hujaipeleka kwa Mungu, ndio maana haiongezeki. Usianze tu biashara holela, usianze tu kilimo holela. Umeajiriwa kwenye kazi unaenda tu holela, hujui yani kesho ndo amekupandisha cheo, wanakutandika na huo uchawi, na ambavyo hujawahi kukutana na uchawi kama huo, shuu, unatembea. Shida tunavifanya hatuvikabidhi kwa Mungu. Vita tunayokutana nayo tunashindwa kuimudu. Kwa nini? Kwa sababu hatujavikabidhi kwa Mungu, kwa sababu hatujavileta kwa Mungu. Tukivipeleka kwa Mungu, yeye ni Mungu wa maongezeko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa chochote kilicho kidogo kikiletwa mikononi mwa Yesu, yeye ana tabia ya kukiongeza.